Hii sio siri tena.
Kwa umeamua mimi nitoe mimba?
Please, kwa sababu hii itakurudishia heshima wewe pamoja na mimi pia.
Nakuelewa.
Kwa hiyo hakuna haja ya kuendelea kulumbana kuhusu hicho kitu.
Ujauzito una utata.
Utata gani tena Subira?
1.5 imeliwa, nyinyi mmekula hiyo hela.
Ngoja Chumo. Ngoja nimueleweshe Chumo. Analopoka 1.5 wala haijui maana yake nini 1.5.
Namaanisha ujauzito sio wa Jafari.
Subira. Wanani?
Uvurugano wako uliotaka kuvuruga familia yangu hii sitaki tena kuona. Kuanzia dakika hii humu ndani toka, sikutaki.
Kwa mujibu wa majibu ya vipimo tuliochukua, inaonyesha kwamba mgonjwa ana tatizo kwenye ubongo, na hii imesababishwa na mshtuko mkubwa alioupata. Beatrice, umekuwa karibu na mgonjwa mara kadhaa, muda mwingi, na nimekuwa nikikuuliza mara nyingi kwamba ni nini kimemkuta mzee, hutaki kunieleza. Huoni kama hii unaweza ukapelekea hatari kwa mzee wako, hata kumpoteza pia? Sasa hebu niambie, nini kinasababisha hivi? Unapaswa kuwa makini sana. Na labda nikukumbushe tu, mara ya kwanza nilikuwa mgumu sana kumpeleka mzee abroad, ni kwa sababu ya umri wake, lakini kwa sasa itabidi ufanye hivyo. Hali ya mzee wako ni mbaya, na nje ya nchi matibabu yake yako juu sana. Nazungumza na wewe mara kwa mara kama rafiki. Tunafanya hivi ili kupata suluhu ya kumtibia mzee aweze kupona.
Kwa hiyo dokta, unamaanisha mzee yani imeshindikana nchini mpaka apelekwe nje ya nchi?
Kwa tatizo alilonalo kwa sasa, hatuna namna, inabidi tu mzee apelekwe abroad. Unashindwa kuokoa uhai wa mzee wako.
Dokta, ukweli ni kwamba ni muda sasa toka babangu alikuwa akitaka mimi niolewe, na kutokana na hali yake ya awali mimi nikaona nitafute mtu mimi niende nikamtambulishe kwake kama mwanaume wangu. So lakini baba akatokea kumwamini sana yule kijana, na mimi sikukubaliana na hiyo hali, sikupenda kiujumla, kwa sababu kuna baadhi ya vitu muhimu na vya siri sana alikuwa akiongea naye bila hata kunishirikisha mimi. Kwa hiyo nikaona inakuelekea inaweza ikaja ikawa hatari zaidi. Mimi sikuwa na namna, nikaona tu bora nimwambie, mimi nikamweleza ukweli.
Unaona? Hiyo ndiyo shida ambayo imesababisha mzee wako awe katika hali ile.
Wewe hela utatoa. Sio hela. Kwa sababu nyinyi wewe unataka kama mimi mpumbavu. Ile hela inapatikana kishida. Sio umeelewa? Unaona mambo haya? Wewe mimi unataka kunichanganya. Alafu wewe na baba yako nyinyi wenu mmoja. Sio umeelewa? Msiniletee mambo ya kizubeda zubeda.
Devela, mimi nimeshagundua kweli anachokisema baba, nyi wakorofi, nyi wakorofi kweli. Ndani nimekuacha na kueleza vizuri, pesa sisi hatujakula. Pesa ipo, tatizo ni barabara. Magari ya kunyonya uchafu bado hayawezi kuja huku. Lakini nini mnashindwa kuelewa?
Wewe unaonekana muongo. Hivi watu kama nyinyi ndio maana watu kama nyinyi serikalini mnatumbuliwa nyinyi. Wewe muongo. Wewe umeenda kununua bati alafu bati zenyewe ikinyesha tunalala tumesimama. Hivi nyinyi mbona wachacha? Kama hiyo hela wewe unasema ipo, lete kwanza, kailete nione alafu uirudishe tena ndani.
Siwezi kuchukua hela nikuonyeshe wewe, nikuonyeshe hela za nini?
Wewe mimi usinibinie sura kati kiti iliyoshambuliwa na bata wewe. Nitakupa mabao. Nitakupasua.
Barabara ikishakuwa tayari nilaumu. Sasa hivi hamna sababu ya kunilaumu. Sasa hivi tulia. Barabara ikishakuwa tayari, magari yakawa na uwezo wa kuja, wewe nilaumu. Choo tutakisafisha kitakuwa vizuri kabisa.
Wewe ndio unavyoonekana tata. Mbona hawa mama nani mama Bunuwali hapa juzi na tupeleka takataka. Mimi nimechoka kucheza nani? Kucheza rumba. Nimecheza rumba choo hii afu na maka kwambiaje? Kama hamna uhakika wa kukaa na hela za watu, miminie chumvi au dizeli ili kuyayuke.
Lakini mkalazimisha lazimisha mwisho wa siku.
Kwa nini wewe ununui chumvi ukaweka kule kama chumvi ni dawa?
Ninunue chumvi wakati mimi yangu mmebeba nyinyi.
Chumvi sio dawa, dawa ni kunyonya, choo kinyonywe, choo.
Munyonye.
Sasa nimekwambia maji barabara ikisharuhusu nitanyonya.
Wewe ni muongo. Sio umenielewa?
Kwa nini unasema mimi muongo?
Wewe muongo.
Kwa nini unasema mimi muongo?
Barabara zipo high, zipo quality, ziko very responsible. And makanga beauty, sawa? Ila wewe unataka mimi kunizunguka zunguka.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Za siku.
Ah, nzuri tu, nzuri.
Naona una uso wa furaha kidogo.
Nashukuru.
Inawezekana una habari njema umeniletea leo. Ama
Habari za kazi lakini.
njema, karibu.
Ah, muda mrefu hatujaonana.
Ni kweli, uko sahihi.
Ni kweli. Na mimi mwenyewe yani leo nikajikuta kwa kweli sina mtu mwingine anaweza nikampigia ambaye anaweza akanisaidia kwa sababu nina shida kidogo.
Ndio. Sawia.
So nikakumbuka nina rafiki yangu Rosemary.
Yes.
Ah, she's a doctor, so nimeona ni sehemu sahihi.
Sio rafiki tu, mtu wa karibu pia.
Yeah, kweli kweli. Ni zaidi ya ndugu. Sisi yani tumekaa kama ndugu.
Haswa.
Yes.
Ndio.
Ah, Rosie.
Yes. Mbona uko so worried? Ni nini, Jeff?
Ah, no, unajua na mgonjwa afu hali yake sio nzuri sana.
Okay, lakini nafikiri umeniona mimi hakuna shida, hakuna kitakachoharibika.
Yeah, yes. Na hicho ndo kinanipa matumaini kwamba yanaweza matatizo yangu yakaishia hapa.
Exactly.
Ndio.
Niambie.
Sasa
Mhm.
Dr. Rose, mi na shida kidogo,
Ndio.
lakini naamini kabisa wewe ndio mtu pekee wa kunisaidia, kwa sababu unajua tumeishi muda mrefu, tumepitia mambo mengi.
Ndio. Bila shaka nimeshakupa ruhusa muda mrefu tu.
Yes, na najua siri zangu pia ni zako.
Ndio.
Ndio. Sasa Rose,
Mhm. Ndio.
mimi nina mchumba ambaye natarajia kumuoa very soon, yani Mungu akipenda, nafikiri hata wewe nitakualika.
Yes. Mhm. Really?
Yes, asante.
Hongera. Hongera sana.
Nashukuru.
Yule yule uliyeniambia au kuna maana na wewe?
Yeah, exactly.
Yule yule.
Yes.
Okay.
Yeah, unajua nimekuwa mtulivu sana toka zamani.
Nakuelewa.
Ndio.
Yeah.
Unajua mimi ndo naye kutetea hapa, wewe na mwenzio mimi nawatetea sana hapa ndani. Unajua hiyo kitu?
Hakuna lolote, unanizunguka.
Mimi ngoja nikwambie kitu. Mimi nikiamua ujue nyinyi ndani hamwezi kukaa. Unajua hiyo kitu?
Subutu. Umekula hela yangu.
Wewe fanya masiara na mimi. Sikia nikwambie kitu.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Sikiliza. Hebu tu niache kabisa mimi sitaki matatizo na wewe. Niache mimi nitanyonya hicho choo. Mimi ndo nitasimamia. Mimi si nikwambia mimi ndo mwenye nyumba. Mimi nishakwambia. Mimi nishakwambia mimi ndo mwenye nyumba. Mimi nitanyonya hicho choo, wewe niachie mimi hayo mambo.
Sasa sikiliza. Kwa sababu unanipa propaganda kama hivyo, mimi naondoka. Hiyo hela zikiwatoka mapele mtaona. Hela zingine zinapatikana.
Sio propaganda, sio propaganda. Wewe nenda kapumzika, mimi nitatoa.
Ndio nasemaje, wewe zako ahadi. Ahadi karine yetu yukopo nayo hakuna. Sijui umeelewa? Hiyo hela wewe kaa nayo, sijui umeelewa? Utakachokiona wewe mwenyewe utaomba hali zipasuke. Mimi nakwambia, usiniletee mambo ya kizubeda zubeda hapa. Wewe na mzee wenu mko nyinyi wote mko sawa. Na ndio maana mimi yule mzee ndio maana semaga ufupi sio ujumbile, ufupi kilema. Sijui umeelewa? Alafu nyinyi watu wafupi mnanisumbua kweli. Na ndio maana hata pacha yangu nikamwambia pache, hapa sasa hivi inabidi tuandalie mapanga hawa watu. Nyinyi mtaama humu, mtatuacha sisi tuliokuja kupanga.
Oya, unajua unanipigia kelele, unajua unanipigia kelele, unajua?
Umeniuzi. Umeniuzi. Mimi haiwezekani nikajaze choo za watu wakati hapa kuna choo. Nyinyi mnachoshindwa kunyonya ile choo kitu gani?
Kwani anayekwambia wewe uende kwa majirani ukajisaidie nani wakati choo kipo nani?
Ile choo imejaa mpaka saizi inafikia hatua inaomba po. Yaani ukidondosha mzigo unaruka. Sasa hiyo tabia mimi saizi nimechoka. Siwezi kucheza mimi bumping kule wakati mimi hela nilitoa.
Sikia, hebu
Mimi roho inaniuma.
sikia, mimi sikiliza. Mimi sitaki hayo makelele yako ujue.
Wewe ngoja tukuonyeshe advertise.
Sitaki makelele yako ujue.
Alafu ndio ujue kwamba hivi
Nenda bana, sitaki makelele yako.
utauza kila kitu hapa. Mbavu.
Yaani wewe unanitia hasira mimi wewe.
Sijui nikuelezeje, lakini kuna vitu vingi vingi katika familia yani vimejaa kiasi kwamba haviwezi kuruhusu kwamba mimi ni muoe yule binti akiwa mjamzito. Umeona?
So,
So ndio maana nikaona nije nikuombe msaada ambao kama nilivyosema uko ndani ya uwezo wako, Rose.
Ndiyo, mimi niko tayari kusaidia. Yes.
So yani what I need, nataka tumfanyie abortion.
Ndiyo. What? Sorry. Wewe, Jeff. Please. Emu, acha hizo habari aisee. Wewe, mambo gani unafanya?
No, Rose.
Oh, no, please.
Please, please. Yani wewe ndio mtu wa kunisaidia.
Jeff, please, not in my office. Not in my office. Utaratibu wangu wa kikazi hauniruhusu kabisa. Unaelewa? You are my friend, yes. Lakini utaratibu wangu wa kikazi hauniruhusu, Jeff. Abortion. You are speaking it like my God. Abortion. Unaongea kama ni kitu very easy.
That's why
Jeff, how could you?
sio easy.
Me, I expected your call would be something good. Unaniletea habari gani hiyo?
Rose, ndio maana ninakuomba msamaha na nikakuomba unisaidie.
Oh, no. Hapana, Jeff.
It's just because I know it's a problem.
Siwezi, siwezi. Frankly speaking, siwezi. Taratibu zangu za kikazi haziniruhusu mimi kuabort. Unanielewa? Mimi ni professional doctor. Taratibu zangu za kikazi miaka 6. Sijaambiwa kwamba naenda kuua. Do you know the meaning of abortion?
But no, listen, Rose.
Sijaambiwa kwamba naenda kuua. Jeff, kwanza sijategemea kwamba utaniletea hiyo habari hapa. Nimepokea simu yako kwa wema, nikajua unaniletea habari nzuri. Na najaribu kupekua muda wote hapa niangalie labda kuna siku ambayo uliyataja. Kuna siku tulikutana na ulikuja kwa shida nyingine kabisa. Sasa leo nashangaa unaniletea habari mpya. Hii ni habari mpya. Binti mwenyewe nimemwona mbona ana afya nzuri tu. Kwa nini?
Yeah, but mimi na I hope hakuna tatizo litatokea.
Utanifukuzisha? No, mi naona kama umekuja kunifukuzisha kazi, kuniharibia kazi, na hata taratibu zangu za kidini haziruhusu, my dear.
No. Rose, listen, listen, listen. Rose, naomba unisikilize.
No, labda taratibu zako wewe za kidini, Jeff.
No, please.
Please, siko tayari kwa hilo. I'm out.
Sikiliza sasa nikwambie kitu.
Bwana sikiliza, mimi sikai sana hapa.
Ha?
Umeelewa? Na mishemishe hapa, nataka nitoke niende kufanya michongo yangu mingine. Kwa hiyo ongea faster nikusikilize, nijue kitu gani kinawezekana, kiwezekani. Oya mwanangu, nisubiri hapo hapo kituoni hapo, nakuja one time sasa hivi, sichukui muda mrefu.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza sasa kati kwanza simu.
Dakika 0 tu nachukua boda boda. Mwanangu, simu ya kazi. Mimi si unajua nikikaga nini michongo ya hela.
Ngoja kwanza. Fresh mimi naelewa, ndio maana mimi mwenyewe kila jambo na kuaga na kuibukia.
Changamka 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 changamka.
Oya, sikiliza sasa nikwambie issue.
Anapiga. Oya, subiri subiri kidogo eh.
Pale nilipopanga sasa pajua pale. Pale nilipopanga maskani.
Naye napasoma.
Sasa pale wananizingua. Pale kulikuwa na mchango wa kuchangishana ili tuzibue choo. Na maana choo ilijaa. Au vipi? Sasa katika kuchangishana ile hela haijafanywa katika jambo lile ambalo lilihitajika. Au vipi?
Yaani unamaanisha nini yani? Nini unamaanisha nini?
Ehe, tulichangishana ile hela afu ile choo haijazibuliwa, yani haijanyonywa. Sio umeelewa? Wananizingua zingua.
Yaani unamaanisha itakiwa ije gari ya maji machafu inyonye pale, si ndio?
Sawa sawa, sawa sawa. Ndio maana kufuataga muelewa first. Au vipi? Sasa kila ninapokuulizia lile jambo naona wanapindisha pindisha. Wanapindisha pindisha na kana ile hela haijafanya kazi husika. Sasa mimi nikufuata wewe sababu naona ananiwasha washa moto.
Masuala ya choo kwenu, gari haijaja kunyonya na mimi vinahusiana nini? Mimi nakaa ndani humo, kila kitu namalizana mizigo humo humo ndani, stoki nje.
Au vipi? Poa.
Sasa nini yani issue ni nini?
Mimi lengo langu hela yangu anirudishie. Sasa mimi nawaambia anirudishie hela yangu anikomalia.
Ah.
Au vipi? Tuchangishane 50,000 50,000 pale.
Sikiliza nikwambie. Kwanza nataka nijue. Unajua mwanzo hapa wakati unaanza kuongea nilikuwa nakusikiliza, nikajua labda issue yenyewe kidogo itakuwa hot, yani issue itakuwa babu kubwa.
Eh?
Yaani 50,000, sikiliza Kudevela, 50,000 unakuja ndo unanitaka kuninianyua hapa niache mchongo wa hela. Alafu yule mzee, yani mtaa mzima. Yule mzee anafuga paka yule. Mzee mchawi sijawahi kuona yule mzee. Madeni huko anadaiwa hili.
Toke hapa mimi mwanangu mara ghafla miguu matende. Ah wewe. Sikuchukulie kispoti spoti babu.
Achana naye yule.
Usinichukulie kispoti spoti.
Sasa huo swala la uchawi mimi nalibeba. Mimi mwenyewe tunduru nimechanjiwa balaa. Wewe swala la uchawi si upanga mimi kitu gani? Wewe komaa hapo una kifua mwanangu, wewe unawaweza. Mimi ndo bala kufuataga. Ile hela ikitoka pale mambo ya oya. Au sio?
Lakini mzee sio anasemaga si mtu wa usalama wa taifa wewe.
Usalama taifa wapi? Hamna kitu pale.
Ah babu, mimi kwenye hiyo issue sipo.
We wale wauni tu.
Kwenye hiyo issue mimi issue, yani ningeweza kufanya kama ingekuwa labda mmefanya hela ndefu sawa, 50,000 nirogwe kwa ajili ya 50,000.
Pale.
Ah mwenzangu kwenye hilo siwezi. Wewe sikiliza kule. Kwenye jambo hilo mtafute mtu mwingine, dili zote tunafanya. Mimi ndo naitwa mzee wa mishemishe. Lakini kwenye hapo 50 tunagawana vipi?
Sasa wewe askari gani wewe unakuwa mwoga? Jiamini.
Oya babu, nakuja mwanangu, nisubiri.
Hapa hakuna kitu. Hapa. Oya baba.
Kwanza kitu kikubwa ni kwamba mimba bado ni changa. You see, so you can make it.
Uchanga wa mimba haumaanishi kwamba uitoe. Sawa? Uchanga wa mimba haumaanishi kwamba uitoe. Let me tell you something my dear. Sikuingilii kwenye maamuzi yako, la hasha. La sikuingilii kwenye mambo yako. Despite the fact kwamba wewe ni rafiki yangu. Utaratibu wa kazi upo kwamba tunaruhusiwa kufanya abortion only kama ile mimba inaweza kuhatarisha uhai wa mama ama mtoto mwenyewe ama both of them. Si unanielewa? Na hapo ni mara tu baada ya jitihada zangu zote kama daktari kushindikana.
Yes.
Not otherwise. Please.
Sasa hakuna.
Yes, I understand you, Jeff.
Sasa Rosie, you're my best friend. You know that.
I know.
Okay, but just hebu nisaidie wapi?
Yes. Apart from no.
At least maybe
Mimi binafsi sijui kwa kweli, usinichunie nami. Tunataka kumkosea Mungu bila sababu. Tafadhali.
but you are a doctor.
Wewe kaa na mwanamke wako. Hebu diskasini jinsi ya kusolve hii matter. Msitoe kiumbe kisicho na hatia.
It's kwa sababu haujui, Rosie, you can
Jeff, I understand.
saidia.
I understand.
You don't. You don't.
I do. Please, nielewe hivyo. Kwa nini usikae? Si mnapendana na huyo Beti? Eti.
Na hiyo ndo sababu.
Yes, you love her.
That's the problem.
Just sit down with her, discuss. This is really a very small kind of issue. You can solve this. I don't think kama solution ni kwa bot. Siwashauri hilo. Kama mmekaa mmejadili wote wawili, kama mwanamke na wewe kama mwanamume, please, hebu kaeni chini mdiscuss na mjue jinsi ya kufanya, lakini sio kufanya abortion. Siwashauri, kwanza sifahamu mahali wa kufanya hiyo kitu, nisikudanganye. Tafadhali.
Okay.
Yes, karibu sana.
Thanks for your time.
Thank you too.
And I'm sorry for everything. Eh?
Don't worry not.
Kaka, unaona matatizo uliofanya? Unaona kilichotokea, lakini raha yako iko wapi sasa hapo? Umeenda kukopa mkopo, umechukua hela, umeweka rehani nyumba. Leo hela zote zimeibiwa. Unaniambia mimi umeenda kufanyia biashara kubwa, kumbe hela unatembea nazo. Ah, leo hela zimeibiwa, nyumba anakuja kuuza, mimi nitaishi wapi?
Sio wasiwasi dadangu, sio wasiwasi kabisa. Yaani hela aliyochukua hiyo kazi ni hela ndogo sana sana. Yaani kuna mzigo nimemkabidhi mke wangu. Ni biashara kubwa sana dadangu. Nikiuza ile ikiisha, na uwezo wa kuchukua hiyo ya kurudisha tena hela yote ya benki na tukaweza kugomboa hiyo hati ya nyumba. Kwa hiyo nakwambia hivi, yule kazi yule, mi najua nitampata wapi. Mi ni mtoto wa mjini, nitampata, usio na hofu dadangu.
Biashara gani hiyo kubwa unaosema wewe umempa mke wako? Kumbuka mke wako ndo mara nyingi huwa anakufilisi. Leo unaniimanisha mimi kwamba eti biashara kubwa umempa. Umempa biashara gani?
Sio dadangu, hii ni dunia, haya ni maisha. Unapotafuta mafanikio kuna njia nyingi za kupata mafanikio. Kiukweli mimi nilikuwa bado Mimi naendelea kufanya biashara yangu ya unga.
Ha.
Kwa hiyo nimemkabidhi wifi yako mzigo mkubwa sana sana.
Hivi kaka, hujaonea huruma wewe? Ulifungwa kwa biashara hiyo hiyo. Leo kwa serikali hii tuliokuwa nayo, eti unauza tena unga. Ni maamuzi sahihi hayo kweli uliofanya?
Sio watu wanaendelea kuuza. Najua serikali kweli hii ya sasa hivi iko makini, lakini biashara bado inaendelea kuuzwa. Kwa hiyo jiulize, mimi nimeutoa wapi? Nimeupata wapi? Nilifungwa South, lakini unga nimeupata Tanzania. Kwa hiyo amini, biashara bado inaendelea na inafanyika kwa uhuru wake.
Karibu Pita. Karibuni.
Habari zenu.
Salama.
Sisi ni maafisa kutoka kitengo cha kupambana na madawa ya kulevya. Tuna shida na ndugu Matatizo, na pia mke wake tumemshikilia, tumemhoji na kisha tumempiga mpiga magoti.
Naumwa jamani, naumwa mimi, naumwa jamani. Naumwa jamani.
Sasa wewe umeenda kufungwa, nyumba umeweka rehani, nitaishi wapi?
Dokta, mimi nakuomba hili swala liende vizuri eh?
Ondoa hofu, una mashaka na mimi udaktari wangu? Tumesoma muda mrefu bwana, hii kazi ndogo sana. Kuna kazi zaidi ya hizi.
Subira. Yeah.
Usiwe na wasiwasi bwana Jafari, tukapumzika hapa kafika ipo kwake. Usiwe na wasiwasi. Wewe tangulia tu. Subira. Subira. Pumzika hapa, vua nguo zako zote na kuja kuchukua, naenda kuchukua vifaa kidogo. Sawa? Hii kazi sio kubwa sana.
Sasa.
Ametutoka binti. Hatunaye.